Isikufanye utende dhambi. Jaribu ni kawaida kwa mwanadamu, unapojaribiwa isikufanye umlaumu Mungu. Tukielekea kwenye siku kuu ya wakina mama ambayo tunakwenda kuisherekea mwezi huu wa tatu, sisi kama Masifa Entertainment tunawaletea nyinyi mashabiki ambao mnatusikiliza na kututizama kupitia Masifa Entertainment, mmojawapo wa ma superwoman ambao wanafanya kazi ya Mungu, na huu si mwingine ni dada yetu kutoka pale Marekani, anaitwa Bertheline Beatrice. Na muita kwamba yeye ni mmoja kati ya ma superwoman. Kwa nini nasema ni superwoman? Kwa sababu toka mwaka uanze, huu ni wimbo wake wa pili, na wimbo huu una siku 6 pale YouTube. Tafadhali nikuambie tu, ukiingia YouTube andika Bertheline Beatrice, utakwenda kuona YouTube yake pale, kisha uende kuangalia wimbo wa Jaribu. Kama alivyosema, unapojaribiwa usi mlahumu Mungu, na aseme jaribu ni kawaida kwa sisi wanadamu. Na sisi kama Masifa Entertainment tumeamua kukuletea wimbo huu, kukuambia kwamba wimbo huu umetoka na sasa hivi una kama siku 6 upo pale kwenye YouTube. Nataka nikuulize wewe ambao unanisikiliza na kutizama, je, umeshaona wimbo huu wa Le Super Woman kutoka pale Marekani? Nataka nione kama umeshauona, nione like yako kwenye video hii, au nione comment yako ukisema umeusikilizaje, umeelewa nini kwenye wimbo huu wa Jaribu. Nitachukua comment kadhaa nione watu wanaongea nini kuhusu wimbo huu. Huyu anaitwa Furahisha Abwe. Furahisha Abwe anasema ubarikiwe sana kwa wimbo mzuri mno. Huyo ni Furahisha Abwe. Comment ni nyingi. Nitasoma comment nyingi ni za kuonyesha kubarikiwa na wimbo. Amina ziko nyingi. Amina, God bless you. Nice song, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mungu akubariki. So kama hivyo, ningekuomba na wewe uweze kwenda kutizama wimbo na uweze kuangusha comment yako. Sisi Masifa Entertainment tumeungana na Superwoman wetu ambaye anaendelea kuonyesha kipaji, ameendelea kuhubiri neno la Mungu. Alikwambia simama, sasa hivi anakuambia jaribu ni kawaida kwako wewe mwanadamu. Asante sana, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.